Mchezo moja kati ya michezo mikubwa, moja kati ya michezo migumu, na tunaamini mbali na yale ambayo mwalimu ameyazungumza hapa, nyie kama wachezaji kuna namna yenu ya kujiandaa kuelekea mchezo wa aina hii. Karibu sana, zungumza na wanahabari basi ili nao wakufikishie ujumbe wako kwa mashabiki wa Azam FC, kwa mashabiki wa NBC Premier League, wafahamu kile ambacho mmekuwa mkikifanya katika maandalizi kuelekea mchezo huu. Karibu sana Bruce.
Asante baba. Cha kwanza naomba Mungu na kutusaidia tufike siku ya leo. Sisi kama wachezaji wa Azam FC tumefanya mazoezi, tumetuma mpaka jana. Leo tunafanya mazoezi ya mwisho tokea mechi yetu ya kesho. Unajua kila siku tunaenda kucheza na Yanga, si mechi dogo, mechi kubwa. Yanga si timu dogo. So sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tupambane ya mechi ya kesho ile.
Asante Bruce, karibuni kwa maswali.
Nahodha, umekiri mwenyewe ni mchezo mgumu, na kwa Yanga kwako unajua kwamba ni mchezo wa kufa na kupona, hasa hapo nyumbani kwako. Wachezaji kwa hivi sasa, hii liko wazi, pressure iko vipi? Wewe kama nahodha, nini mnachokizungumza sasa hivi kuhakikisha kwamba ile pressure inakuwa ni mchezo kama ambavyo naenda kukutana na mechi nyingine? Nini mnachokizungumza kambini kama nahodha?
Unajua mpira, nimesema mpira it's a pressure game. So sisi tumejiandaa kama wachezaji na hiyo Yanga nayo imejiandaa. Mechi ina pressure ya kwayo. But sisi kama wachezaji tutaingia ndani pale, tutatuma, tutafanya matokeo mazuri. Pointi tatu nizo tunatakiwa, nao wanataka pointi tatu, so tutaenda ndani pale kupambana. Mungu ndiye atajua atasaidia vipi.
Asante Bruce. Swali la pili. Swali la pili. Yes. Sogea, sogea, paza sauti.
Nahodha, tunafahamu jina linalotajwa sana katika ligi hii ni Fiston Mayele. Wewe unacheza safu ya ulinzi, mmejipangaje kuhakikisha kwamba huyu afungi pale nyumbani na mna rekodi ya kutokufanya vizuri dhidi ya Yanga katika uwanja wa nyumbani Chamazi?
Sisi kama wachezaji hatuangalii tu huyu nani huyu nani, wote mtu tunamchukua kama kwa hivyo, na iye naye imepanga zake, utanataka kufunga pale Chamazi, na sisi tumeziandaa tutaki naye afunge pale, so ile kitu itaonekana kesho.
Swali la tatu na la mwisho kwa Captain Bruce Kangwa. Swali la tatu. Haya, bila shaka Bruce leo umemaliza maswali ya wanahabari.
Asante baba.
Hawana maswali ya ziada au kuna jambo ulitaka kuongezea? Asante sana. Ya, tumemaliza sehemu ya kwanza ya mkutano huu. Asanteni sana na tunatakia kila laheri kwenye mchezo huo.
Asante baba.